Trying to bury Jirongo without the truth is burying the truth itself. So tomorrow's burial of Jirongo, I will not attend. I'm a very disappointed Kenya.
Ndiyo kauli ya mbunge wa eneo bunge la Kabuchai Majimbo Simiyu Kalasinga akikanusha mwendazake Cyrus Jirongo kuzikwa bila kurunzi, akiitaka uchunguzi dhabiti kufanywa na tume husika ili kiini cha kifo chake kibainike.
Why I will not attend is that we are going to bury the truth. We have not been given full explanation. This is how we lost people. So many people have gone. We want a further explanation on this. I had not known anything. I had not known anything until the police came to tell us about the Probox. When one person had questioned what was the purpose of the Probox behind Jirongo's vehicle.
Hata hivyo, Majimbo amesema kuwa kitendawili cha kifo cha mwendazake Cyrus Jirongo kinastahili kuteguliwa kabla ya mazishi. Iwapo atazikwa pasi na uchunguzi kamili kufanywa, basi kiini cha kifo chake hakitakuwa kimewekwa wazi, na kuitaka asasi za kiusalama kufanya uchunguzi na kubaini chanzo cha kifo chake.
We want a full commission of inquiry. Mr. President William Ruto, you worked with your friend Cyrus Jirongo closely in the hands of President Moi. Kindly, Mr. President, you are on top. You are on the top of the seat. You are the president of this country. Sanction a commission of inquiry. Let all the nation be explained the death of Jirongo. This issue of police investigating police, we are not going to allow, Mr. President.
Majimbo alisema hayo kwenye zoezi la kupeana pesa za basari kwa wanafunzi wasiojiweza kutoka jamii maskini.
Tumeanza na shule ambayo siko outside the constituency because most of them are boarders na wanaenda mbali, na it will be expensive for CDF kutuma checks to schools kama wanafunzi wenyewe hawabebi kwenda nazo. So that's why tumesema wakuje leo wabebe checks zote waende nazo kwa shule, wapeleke shule, walipe school fees ili wasettle in class on day one. The success stories that we have had from CDF in my constituency, which I have had today, tells you that the ruling of the CDF a case which is in court, which is to come in February, kindly the judges who are sitting on the bench to really make judgment for that case, kindly consider the children of Kenya.
Vincent Kegode, Mpakani TV, kaunti ya Bungoma.